Ndugu zangu, leo nataka kuzungumza na nyinyi kitu ambacho muhimu sana katika maisha yetu. Kila mwanadamu, kila kiongozi, kila taasisi, kila ofisi, kila kaya, kila kada anatakiwa katika kuendesha ofisi hiyo, kada hiyo kwa lugha nyepesi, ama familia hiyo, iwe madrasa iwe msikiti, kuwa na kitu kinachoitwa thika, binau thika. Thika ni nini? Nini maana ya thika? Thika kwa Kiswahili chepesi ni uaminifu, lakini kwenye lugha ya Kiarabu neno thika ina maana nyingi sana sana. Ina maana ya uaminifu, ina maana ya mikataba ambayo inafungwa kati ya pande mbili kuu, lakini pia thika ina maana pia makubaliano ambayo yanaendana na ukweli. Na thika ni jina na matendo yanapatikaniwa kwa pamoja. Hiki ni kitu muhimu sana kwa mwanadamu kuwa na kitu kinachoitwa thika. Na aina ya kwanza ya thika, yani wewe mwenyewe kama mwenyewe unatakiwa ujiamini, ujiamini na ujisi kwamba unaweza kufanya jambo fulani, unaweza kusimamia jambo fulani, unaweza kupanga mikakati fulani, unaweza kutengeneza project fulani na ukaisimamia na ukahakikisha kwamba unafika kwenye malengo ya project au mradi ambao umejiwekea. Muhimu sana kuwa na thika. Na inasaidia nini? Inasaidia kwamba wale ambao utakaokuja kufanya nao kazi wakuone kwamba wewe unaweza, wakuamini, ili waendelee kufanya kazi pamoja na wewe. Kujijengea dhamana, yani thika ni dhamana kwa watu, ni dhamana kwa shirika, ni dhamana kwa kampuni, ni dhamana kwa taasisi. Kuna watu hivi leo wanafanya kazi na makampuni mbalimbali kutokana na kitu kinachoitwa thika, ukweli, bila kutoa senti yake wala nini. Ni mikataba tu ambayo inafanywa kati ya mtu na mtu, kati ya taasisi na taasisi, kati ya kampuni na kampuni, kati ya shirika na shirika, kwa ajili ya thika, kwa ajili ya uaminifu, kwa ajili ya ukweli wa bidhaa zake, ufoji, unatoa taarifa sahihi, unatekeleza makubaliano kwa ahadi na mwenzio, mpaka mwenzio anajenga thika. Lakini hivi leo pia kuna watu wamepoteza, wamefeli, wamedorora kiuchumi kutokana na kuondosha thika kwa mwenzie. Ameondosha ule ukweli katika biashara yake, katika bidhaa yake, katika miamala yake na pande ya pili, third party, ameondoa hiyo thika, yaani kiasi kwamba shirika lingine haliwezi kumwamini yeye, au taasisi fulani haiaminiki katika jamii, au ofisi fulani bana haiendeshi vizuri huduma zake. Thika imeondoka, uaminifu umeondoka, ukweli haupo, uvunjwaji wa mikataba mbalimbali ambayo imewekwa kati ya kampuni na kampuni au taasisi na taasisi, hicho kitu kimekuwa hakipo. Kwa hiyo imepelekea kudorora kwa makampuni mengine, yamefilisika, mengine yanajikongoja hivyo hivyo kama mwendo wa nyoka, kutokana na kukosa kitu kinachoitwa thika. Yaani watu wameondosha imani yao kwako wewe. Kuwa na thika, kuwa na uaminifu ni kitu muhimu sana sana. Na kimsingi watu huwa wanashindanisha makampuni pale wanapotaka kutoa zabuni, kama inavyofahamika kitaalamu. Yani anapotaka kutoa zabuni project fulani, mradi fulani simamiwe, anatoa matangazo, then taasisi zinakuja zinajieleza. Thika. Ili nieleweke wazi, Nabii Allah Suleimani alayhi salatu wassalam katika kile kisa chake na Balqis, kama mnavyokijua kisa ni kirefu kiasi, lakini Nabii Allah Suleimani alitaka baada ya kumtuma Hudihudi kwenda kule kwa Balqisi, akamwambia akichukue, akamwambia akamfikishia barua ile na mfalme Balqis naye akajibu hivyo. Lakini sasa hatua ya mbele kabisa inataka kujenga thika na uaminifu. Nani mkweli? Nani mwenye nguvu? Nani mwenye atajenga imani kwa nani kati ya watu wawili anataka kufanya nao kazi? Nabii Allah Suleimani anataka mtu wa kufanya naye kazi. Anasema man yatini biarshiha, ni nani atakayeniletea kile kiti chake Balqisi, kabla an aquma min maqami, nani ana uwezo wa kuniletea kile kiti hapa kabla mimi sijaondoka kwenye kikazi changu hichi, kabla sijatoka kwenye mkutano wangu huu. Qala ifritu min aljini, jini mkorofi akasema, ana atika biha, nina uwezo wa kuletea hicho kiti cha Balqisi kabla an takuma min maqamika, kabla hujaondoka hapa naweza kukileta hicho kiti. Akasema wa ghairu, kuna mwingine ana uwezo zaidi ya wewe bwana? Waqala alladhi indahu ilmu min alkitab, akasema yule ambaye mwenye elimu ya kitabu, ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk, mimi nina uwezo wa kukuleta hicho kiti cha Balqisi kutoka huko Saba, kutoka huko aliko, kabla ya kufumba na kufumbua jicho lako, nina uwezo wa kukileta hicho kiti. Nabii Allah Suleimani analinganisha projekti yake, nani mwenye uwezo wa kufanya, na kila mmoja anajieleza sifa zake za kuweza kusimamia ama kufanya huo mradi, na kwa uharaka anaoutaka yeye, nani mwenye pawa au nguvu, mradi anaweza kufanya haraka. Na hili ni lepesi, watu wanashindanisha kama tulivyosema miradi. Mathalan serikali inatoa project fulani, inatangaza zabuni, watu wanajitokeza, wanaeleza sifa zao, bwana, tuna mradi 1 2 3, unao uwezo wa kufanya ndani ya muda gani? Wiki mbili, mwezi, miezi miwili. Na mwingine atakuja atajieleza, na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Alafu yule ambaye ametoa zabuni kwenye project ya mradi fulani, yeye sasa anasema nataka sasa project yangu afanye fulani, kutokana tayari kashashindanisha wazabuni ama watendaji ama makampuni mbalimbali kwenye huo mradi husika. Yule ambaye sasa anajiridhisha na sifa na kwa sifa za uwezo wa vifaa, wataalamu, utaalamu, unaona, kisha anaweka naye engagement, mkataba inafanyika pale. Sasa kitu gani? Kwa nini afunge mkataba na huyu na asifunge na mkataba na huyu? Anaangalia sifa za ziada na uwezo wa ziada, ukweli katika majambo, ukweli katika utendaji, sika yake imejengeka huko, imani yake imejengeka kwa huyo, hatimaye anaingia mkataba, mradi unafanya. Na kwenye hili kama mnavyojua pia vile vile kuna watu wameshaingia mkataba lakini wakafanya vile against na ambavyo wamekubaliana, wanapoteza sifa hizo za thika, wanapoteza uaminifu. Kwa hiyo wanakuwa hawaaminiki tena katika jamii, hawaaminiki tena kwa watu, kwa makampuni mengine, na hivyo hatimaye wanadorora. Kwa hiyo sifa ya thika, ya uaminifu, ya ukweli, ya utendaji, chapakazi, uhodari, umahiri ni sifa ya ziada sana inayotakiwa kwa kiongozi. Lakini kiongozi anatakiwa pia vile vile kimsingi kwa wale alionao chini, ili kampuni yake au taasisi yake au jumuiya yake iwe inafanya vizuri, na wenyewe lazima awalee kwa tabia za ukweli, awalee kwa tabia za thika, awalee kwa tabia za uaminifu, uchapakazi. Akiwepo hata chini kule mtu ambaye mzembe kwa lugha nyepesi, mvivu, anafika kazini anavyotaka yeye, anafanya kazi anavyotaka yeye, anaingia anavyotaka yeye, anatoka anavyotaka yeye, huyu anaweza akaichafua kampuni, anaweza akaichafua taasisi, anaweza akaichafua jamii, anaweza akaichafua jumuiya. Then taasisi husika itaonekana kwamba haina maana, haifanyi kazi, haitekelezi miradi kwa wakati, kumbe kwa sababu ya mtu mmoja mzembe. Kwa hiyo mkuu wa kaya, mkuu wa taasisi, mkuu wa kampuni anapaswa kuwafundisha, kuwasimamia watu wake katika kuhakikisha ule uthika unabaki pale pale, uaminifu unabaki pale pale, ule ukweli unabaki pale pale. Hii itafanya taasisi yako ama jumuiya yako, kampuni yako iwe inafanya vizuri. Lakini kama mkuu wa idara, kiongozi, meneja, mkurugenzi, kama hutakuwa na tabia ya kufuatilia watu wako waliokuwepo chini, wataharibu kampuni yako, wataharibu taasisi yako. Na nikisema haya ninasema kwa maana pana sana, hata kwenye familia, ngazi ya baba, mama, mlezi na kadhalika, na yenyewe unatakiwa na kitu kinachoitwa thika, ukweli na uadilifu na uwazi, ili mambo yaweze kwenda salama. Thika inamjengea kila mtu kukupenda, na kama hakuna thika, hii inaondosha watu, watakuwa hawakupendi, watakuwa hawafanyi kazi na wewe. Kila utakachokisema watu watakipima mara mbili mbili. Na kwa taarifa yako, nataka ujue kitu kingine kwamba watu kabla hawajafanya nao miamala na wewe, yani hawajafanya kazi na wewe, kwanza huwa wanazunguka kwa wataalamu wengine kuulizia habari zako. Jamani, fulani mnamuonaje? Au taasisi fulani mnaionaje? Au kampuni mnaionaje? Au jumuiya mnaionaje? Au kiongozi fulani mnaonaje? Je, tukimpa kazi hii tendai ana uwezo wa kufanya in time? Wanauliza pembezoni, then wakisha hapo wanakuita wewe kama wewe wanakuletea kama tulivyosema project, wanaangalia maneno yako na yenyewe ikoje. Je, una sample ya project ambazo umewahi kuzifanya na ulizifanya in time? Okay, na kama zipo tuoneshe document zako, au ikiwezekana tuoneshe tukaone. Hiki ni kitu muhimu sana, thika. Thika katika kazi ni kitu muhimu, thika katika uongozi ni kitu muhimu, thika katika jamii ni kitu muhimu sana. Na kinachoharibu ni udanganyifu na kutokuwa ukweli na kuwa wazembe na kufanya vitu kinyume cha makubaliano ya vile ambavyo mmekubaliana. Hii inapoteza heshima. Hata wewe mtu wa kawaida tu kwenye jamii husika, kama sio mkweli, una tabia za ovyo ovyo, watu hawezi kukopesha. Hata ukikwama kweli kwa na shida, watu hawezi kusaidia kwa sababu huna thika, watu hawakuamini. Ah, huyo bwana ukimkopesha alipi bwana huyo, mimi namdai leo kaza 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 hivyo. Kwa hiyo niwaombe kama sisi wanadamu wote kwa ujumla tuwe na kitu kinachoitwa thika katika jamii ili tuweze kufikia malengo tuliyojiwekea. Asanteni sana, tuonana katika kipindi kijacho. Asante.